Ambaye huyu ni baba ya mtoto Prince ambaye alikuwa ameibiwa katika hospitali kuu ya Kenyatta na sasa ameweza kuingia ndani ya hospitali. Kwa hiyo mgeni wangu Mwenda Mbijiwe, nadhani leo mbali na masuala ya usalama, lakini hatutazungumzia sana kuhusu swala la usalama kwa jumla, bali tutazungumzia kuhusu kupotea na kupatikana kwa mtoto huyu Prince. Karibuni sana studioni wageni wangu. Nafikiri hawajawekwa mikrofoni. Punde watakapoweza kuwekwa mikrofoni wageni hao tutaweza kuzungumza nao. Naam, karibuni sana wageni wangu. Napenda tuzungumze, mzungumze na mimi, lakini muangalie kamera ambayo mtakuwa mnapewa maagizo kuiangalia. Tuanze na yule bwana mwenye shati la pink. Tufahamishe jina lako. Wewe ndio baba wa mtoto ama wewe ndio uliomwokoa mtoto?
Okay, kwa majina anaitwa Walter Okali.
Naam, bwana Walter.
Yeah, mimi ni papa mtoto. Usiku wa kuamkia
Na kwanza tupate jina la mwenzako mwenye koti la rangi ya samawati kama sikosei.
Kwa majina anaitwa Job Oko na nimekuwa hapa around 30 minutes ago for an interview, and it is through this interview that I've rescued my son 30 minutes ago.
Sasa wewe ni nani Job?
Mimi ndio papa mtoto.
Wewe ndio baba mtoto.
Yes.
Na Walter
mimi ni neighbor jirani ya.
wewe ni jirani. Naam, sasa tueleze Walter na pamoja na Job, ilikuwa kuwaje mpaka mtoto kwanza alipoteaje katika mazingira gani kutoka hospitali ya Kenyatta hadi kupatikana Kawangware?
Sunday. Ilikuwa Sunday usiku kuamkia Jumatatu.
Asubuhi.
Ilikuwa ni Saturday kuamkia Sunday. Mama mtoto alisikia kuna shida. Jirani akakuja akaniita akaniambia, tafadhali kuja uone bibi yangu ako na shida. Kwenda kuona kumpata, tukapata tu ako chini, amemweka chini, ni mgonjwa. So alikuwa amejifungua 2 weeks ago. Tukadecide sasa, nikaita taxi kakuja, tukampeleka Kenyatta National Hospital. From there tukashughulika kutoka saa 8, saa 8 na karibu na 50 some minutes to 3. Kutoka hapo, okay, tulipata a lot of challenges in the hospital, lakini finally tulifanikiwa, akakuja kutolewa damu kitu kama saa 11.
Na sasa Walter ama Job, unaweza ukajibu swali hili.
Yeah.
Mama ya huyu mtoto Prince yuko wapi?
Sasa hii yuko hospitali Kenyatta National Hospital, yeah.
Yuko hospitali. Shida yake ilikuwa ni nini hadi kuweza Prince kupelekwa hospitali?
Papa mtoto sasa hapo ndiye atajibu.
Yes.
Naam, Job, Prince alikuwa na shida gani hadi mkaweza kumpeleka hospitali ya Kenyatta?
Mama ndiye alikuwa na shida, alikuwa na cardiac issues, so it hard for me to take her to the hospital.
Kwa mama ndio alikuwa na shida.
Yeah.
Kwa hiyo mama bado yuko hospitali, nyinyi ndio mmepata mtoto. Ilikuwa mmempata pata wapi haswa katika eneo la Kawangware? Bali tu kwamba tumeweza kuzungumza na mwandishi wetu hivi karibuni hapa Kazo Gunga akisema mtoto amepatikana katika mojawapo ya nyumba za jirani, mama aitwaye Edna.
Mimi kitu naweza sema ya kwanza kabisa ni kushukuru televisheni ya radio ya Citizen. It has really assisted me so that I can rescue my son here. It is true the interview that I had 30 minutes ago that I got a phone call from the neighbor of the lady who took my son. This is what I told KNH Harry before. Even at that time on Sunday at 11:30, just give me the pictures, let us go to media so that we can air it out. They told me that they are waiting for the experts to come. But it is true now, my interview that I track from Kangemi, all the way from Kangemi to this area, from 6 up to now, up to Saina, that's where I lived here. It is true that interview that I've rescued my son. So if it was not to be the way I have struggled by myself, I would have not rescued my son.
Sasa tuseme mtoto kufikia mahali sasa alipofika, hali yake ya afya iko sawa sawa.
Saisi kitu yenye tumepata, mama mwenyewe kumbe alikuwa anadanganya majirani, yani alikuwa anashika hiyo matiti yake akidanganya, kumbe mama mwenyewe alikuwa na mimba. Sasa wakati alikuwa na mimba, kumbe mimba yake ikakuwa na shida, akaitoa. Sasa akaenda nyumbani ushago. So vile alitoka ushago, Huo usiku alikuja akalala KNH, just idling there. So you can imagine the time that she stayed there, ako tu, the security personnel are just there, they don't know who is this, hajakuja na mgonjwa, she's just there, ako tu. So akakuja nia moja ya kuchukua mtoto so that apate replacement ya huyu mwenye ametoka.
Ya kuiba mtoto.
Akikuja kwa plot aambie watu ule mimba yenye nilikuwa nayo nishapata mtoto.
Kwamba nimezaa sasa.
You see?
Tukupe pole sana Job, na pia tukupe pongezi kwa kuweza kupata mtoto wako kutoka hospitali kupitia runinga ya Citizen, ambapo ulikuja ukatoa kilio chako na hadi mtoto huyo kuweza kupatikana.
Exactly.
Pole sana na asante kwa kuweza kufika ukiwa na mtoto wako. Pia tuwamshukuru Bwana Walter ambaye ndio alikuwa amepakata yule mtoto mdogo, kwani mama ya huyo mtoto kwa sasa tunaarifiwa yuko katika hospitali ya Kenyatta akiendelea kupata.